Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tumeamka tukiwa salama kama wanadamu, lakini tukiwa na changamoto ya moto ambao umetokea katika eneo hili la Mwangaza. Pili, tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwamba pamoja na athari hizo, kwa sasa hatuna watu ambao wamepata athari kubwa za ama kuungua ama kufa. Bado wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanaendelea kufanya kazi za kujiridhisha ya kwamba moto huo ambao tayari wameudhibiti hau-erupt, haurujirudii kwa madhaifu yoyote ambayo tuliyabaini tangu mwanzo. Na miongoni mwa madhaifu hayo ni mchanganyiko wa aina ya bidhaa zinazouzwa katika eneo na katika frame ambazo zilikuwepo. Yako maduka ya frame yalikuwa yakiuza vipodozi, perfumes, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya kielektroniki, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya pikipiki na bodaboda yakiwemo matairi, lakini wengine waliweka vifaa vya maduka yao kama yadi ama kama stores, na kulikuwa na items nyingi. Kwa hiyo baadhi ya vifaa hivyo ni vyakula vya moto, maboksi, matairi, mipira, eneo zote ni vyakula vya moto. Lakini hizo spirits pamoja na perfumes pia ni vyakula vya moto. Kwa vile pelekea kazi ilikuwa ngumu kidogo. Nitakosea sana nisipowashukuru sana waliojitoa kuwasaidia wahanga wa tukio hili. Kulikuwa na wananchi, wengine wafanyabiashara, wengine tu wapita njia. Tena mmoja anambia alikuwa anakwenda kuoa, mwingine akasema hili ni tukio ambalo linataka kujitoa. Kwa hiyo moyo huo wa kusaidiana, wa kukimbiliana ni moyo ambao tunaupongeza sana na tuendelee. Ya kama mambo kama haya yakitokea tunapata nafasi pia ya kukumbushana na kuhimizana. Ni majanga ambayo yametokea. Huu sio mwisho wa dunia, aghalabu yataendelea kutokea wakati mwingine. Sasa namna gani ya kujihami tusipate athari otherwise kubwa? La kwanza, kila mfanyabiashara aone umuhimu wa kuwa na vifaa vya kuzima moto kwenye biashara yake. Na teknolojia ya leo, kuna teknolojia nyingi sana ya utambuzi tu, vile ving'amuzi unaweka, unaita detectors. Ikitokea tu athari ya haraka tayari unapata taarifa kama kuna changamoto, unajihami kwa kutumia fire extinguisher. Lakini la pili na la muhimu sana, kuwa na mfumo wa haraka wa kutoa taarifa. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeweka namba 114 ya kutoa taarifa. Lakini pia ukitoa taarifa ile, ingawa ni katika mazingira ya dharura na mshtuko, ni lazima pia uwasaidie taarifa ambayo ina ufasaha ili wafahamu wanakuja wakiwa wamejiandaa vipi. Lakini la tatu, hii ni mitaji, hizi ni biashara, hapa ni walipa kodi tunaowazungumzia. Ni lazima sana kuwa na uendelevu wa biashara hata baada ya majanga haya, na njia nyepesi ni kuwa na bima. Kwa hiyo wamiliki wa majengo, nirudie kusema, watu tunamiliki magari yenye thamani ndogo, milioni 8, milioni 10 kwa baadhi, lakini tumeyakatia bima kubwa. Lakini mtu ana nyumba ya milioni 100, milioni 200, ana frame ya biashara akajenga milioni 130, haya majengo hayana bima. Nafikiri tunakosea sehemu katika namna ya kutafakari haya mambo. Kwa hiyo nitoe rai kupitia mambo haya yakitokea, ni kwamba tuone umuhimu sana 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 wa kukata bima ya majengo. Hawa walioharibikiwa hapa leo biashara zao ni wapiga kura, ni wananchi wa eneo hili, ni wafanyabiashara, ni walipa kodi. Kwa hiyo manispaa kwa maana ya jiji la Dodoma bado wana wajibu wa kuona wanawajibika katika kuwekea mazingira salama ya biashara. Kwa hiyo nimewaelekeza kila mtaa wapite kuhuisha ufanisi wa fire hydrants. Mpa maelekezo afande Rehma hapa na wataalamu wake wapite wafanye assessment ya haraka, watuambie mahitaji ya kuimarisha hizo hydrants. Ili changamoto kama hii ikitokea, japo mitambo hii ina uwezo wa kuchukua maji mengi, lakini maji ya ziada yapatikane katika laini za DUWASA ambazo tayari zipo katika eneo letu. Mtandao wa maji huo upo, lakini zile hydrants katika baadhi ya maeneo hazifanyi kazi. Kwa hiyo leo hatujaona changamoto hiyo kubwa, lakini siku nyingine hatufahamu tukiwa na mito minne mitano kwa mara moja tunafanyaje? Kwa hiyo nimetoa maelekezo na nashukuru kwamba wameyapokea, wanaenda kuyafanyia kazi ili kusudi tuhuishe na mji wetu uzidi kuwa salama. Ndugu zangu wanaobadilisha matumizi ya ardhi, wanaobadilisha matumizi ya majenzi. Kulikuwa na nyumba ya chini, mtu anaomba kibali sasa ajenge jengo la ghorofa au anaweka wapangaji zaidi ya mmoja katika jengo hilo la chini. Muone umuhimu sana wa michoro mnayoiboresha kupitiwa, kukaguliwa na kuwekwa maoni ya wenzetu wa zimamoto na uokoaji.
Dunia ya leo ziko teknolojia nzuri kabisa. Gorofa kama hili unakuwa na sehemu ya dashboard huko chini huko. Pakitokea shoti ya umeme, pakitokea moshi kwenye floor ya 5, huku chini unaona mara moja kwamba wapi pana changamoto, taarifa yako unaipeleka mara moja kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo niwaombe sana wasifanye mabadiliko haya ya kienyeji, wasikwepe kupitisha kwenye mamlaka waweze kushauriwa. Haya yakifanyika, baadhi ya changamoto tungeweza kuwa tumezijibu kisayansi na kwa haraka.